USFW monthly meeting. Presiding clerk, monthly meeting.
Praise God. Praise God. Matangazo si mengi, just have a few. Na ya kwanza kabisa ni kushukuru all the leaders that created time to attend ile meeting ambayo tulikuwa nayo last Sunday, where we had been visited by the Nairobi meeting to just try and have some housekeeping rules, and I appreciate each and everyone's contributions and suggestions. Thank you. May God give you more patience and that desire to serve the church. And number two, from the meeting, there are a few issues that were brought up, and one of the main issues was touching on church finances, especially where we are sharing account funds for the monthly meeting and the local meeting are held in one account. And there was a proposal that was given, and I just want to emphasize on that, that when it comes to matters managing finances, we all need to understand that kuna responsibilities yenye inakuja nayo na kuna where you will be required to be accountable. So there's responsibility and accountability. So we will try our best to just try and align that. And in that regard, ninaomba leo kukutana na leaders wote wa local meeting, Ruiru local meeting. Let's have a very brief meeting. Should not take more than 45 minutes. If we choose to be orderly, the meeting will be very short because ni mambo ambayo yameshaongelelewa. We just want to endorse, have the minutes and forward them to the Nairobi yearly meeting for further action. So let's have a meeting immediately after the service. The second announcement, last Sunday, we also communicated that one of our members, Leah Makungu, lost the mother. Tuliongea na yeye on Friday. She was actually traveling home for the burial, and we discussed with the presiding clerk, Ruiru Local. We were to send someone, but due to the COVID restrictions, ilibidi akaelewa. Apologies, correction, sorry. I said she lost the mother, it's the father. She lost the father. Tuliongea na mlinzi wa local. We understand that wenye wanafaa kuattend the funeral had been capped at 50. So hata kutuma mtu kutoka huku kwenda huko ingekuwa ni inconvenience. But as the church, we did what we always do. The only thing I'll request the church to do, church members, through the leadership of the USFW local, kuna ile pesa huwa tunachanga ya chai. We didn't manage to do that last Sunday. So I request leadership ya USFW, the local, to kindly facilitate that. And then we have the NYAF conference. The NYAF conference, penye the youth leader ametuambia, before the conference there is the NYAF joint fellowship yenye inafanyika leo as a monthly meeting. We've tried to support. We know we may not have supported the youth kulingana na venye walikuwa wanatarajia, but it's simply because kuna mambo mengine mengi mbele yetu ambayo bado yatahitaji support kutoka kwa monthly meeting. So we humbly request the NYAF office To kindly understand our position and appreciate that much that we have given. And then going forward, let us see the initiative from the youth office, try to approach other youths who can come in handy to support their projects or their events. And then this will now, tutashikanisha hii pamoja na hiyo conference yenye imetangazwa that will be between 23rd and 25th. As you've heard from the youth leader, the church will be sponsoring two youths, one from Ruiru local and the other one from the Juja local. Delegate fee is 5,500. So I call upon the youth in the church. Tafadhali jitokezeni, msaidie kanisa na msaidie the youth program. Kama Mungu amekubariki na unataka kusimama na youth to support them. Tungetaka kupeleka hata youth 20, but due to financial constraints we are limited in the number of youths tungepeleka. So if you are a youth and you want to stand with the youth program in taking many youths to the conference, kindly see our brother Patrick Kea with your support. Just tell him how you will want to support the program, or if you want to support a delegate, or if you want to support two delegates. And I'll pose the same challenge to the USFW and to the Quaker Men. If USFW can sponsor one youth, and if Quaker Men can sponsor another youth, then we'll be talking of 4 youths who will be attending, and I already know of one youth who will be sponsoring himself. So then we will be talking of at least 5 youths wakitu represent. And if the other youth in church come together, kila mtu atoe kidogo kidogo, whatever we get from that, we are able to support 1 or 2 more youths. So the numbers will be good, but not as the youths wangetarajia. So I'm calling upon the church to come through for the youth and support them in a big way. And finally, it's a matter yenye nimekuwa nikisema kila mara, and I want again to emphasize and challenge the programs. From last meeting, it appeared like the monthly meeting office is not supporting other programs. So, to avoid finding ourselves in such a situation again, or to avoid having such sentiments or accusations, I request each and every program. I said that last time. If you come to me, now I'm not talking as the PC, I just want to use an example. If you come to me and say, uko na project fulani unataka kufanya na unataka funds to do that particular project, the first question will be, what is your budget? So if you come with a budget and then we ask you, this is your budget, so how much do you have? Let us do away with the assumption that tuko na pesa. It is good to know how much you have to spend. Usipojua ni pesa ngapi uko nayo ya kutumia, then most of the time utafikiria uko na hiyo pesa, but in essence you don't have. So let us be accountable. Let us start being responsible. For instance, if today we say it's a youth Sunday, it's not a monthly meeting Sunday, we would expect the local meeting to keep records of collections za leo, sadaka. Because for the monthly meeting, it's just the tithe, the kipawa, and the collections siku ya monthly meeting. So any other Sunday, hiyo ni pesa ya local meeting. So the local meeting treasurer must have the record so that when you come and you say you want to start a project, You are aware, you are sure of how much you have. Same should apply to Quaker Men. When you come saying you have an empowerment program and you want the monthly meeting to support, the question will be, how much do you have that the monthly meeting can support? Not that umekuja unataka support, then when we say there are no funds, then inakuwa ni kama monthly meeting is not organized, inakanyagia pesa. So I humbly request the chairpersons of all the programs, Quaker Men, USFW, youth, and the local meeting, let us be proactive, tujaribu tuwezavyo, let us keep records of our collections, because after today's meeting, I think we will try and align our processes tujue monthly meeting, your boundary is here. Monthly meeting nyinyi mnafika hapa, local meeting mnafika hapa. So which projects will the monthly meeting be involved with, and which projects will the local meetings and other programs be involved with, so that kusikue na kama kuna mvurutano ama mtu anafanya kazi ya mwingine. And once we agree and we pass, responsibility and accountability will start from there. So I humbly request again, let us meet all the leaders of the local meeting so that we can facilitate this progress for the betterment and the growth of the church. Thank you and be blessed.
Thank you. Thank you very much. Let us be up on our feet, praise and worship. Give us one beautiful song, and then I'm going to request, after praise and worship, I request the pastor to come and give us the second Bible reading, and then usher in the preacher of the day. Praise and worship.
One, two. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna hata kuwe. Imba hakuna, Tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainuka tukisifu Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisifu Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisifu Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisifu Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainuka tukisifu Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema Yesu ni Bwana. Tunainuka tukisifu Yesu ni Bwana. Tunainama tunainuka tukisema Yesu ni Bwana.
Praise God. Basi tupate somo letu la pili kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Na wale ambao hamkukuwa hapa pamoja nasi, tulisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana Galatians chapter 5 verse 22 and 23. But the Spirit produces love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control. There is no law against such a. There is no law against such a things as this. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumebarikiwa na mnenaji wetu ambaye ni Fred Makoha, ambaye anakuja kunena pamoja nasi siku ya leo. Karibu. Basi na tumuombee. Baba wetu katika jina la Yesu, tazama mnenaji wetu amesimama, anataka kunena pamoja na watoto wako. Ninamwombea hekima, namuombea uwezo na ujasiri mwingi wakati huu ambapo anataka kunena nasi. Kamubariki Bwana, kamuinue, wacha usemi ukatoke juu mbinguni na ukafungue masikio yetu ya ndani, ufungue mioyo yetu ili tukalipokee neno ambalo anaenda kunena pamoja nasi. Anapoanza hadi mwisho, Mungu Roho Mtakatifu achukue usukani kumpa mwongozo maalum. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Pigia pastor makofi mazuri kwa sababu ya kutusomea hilo neno. Praise God. Asubuhi ya leo nina furaha kuwa pamoja nanyi tena, ni kwa sababu ya nafasi hii ya kushirikiana nanyi kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Tumesomewa neno katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mistari ikianzia wa kwanza mpaka 7. Na theme yetu siku ya leo is being connected to the source. Being connected to the source. Yesu anazungumza na wanafunzi wake Anapowaandaa akiwa anafika kuelekea safari yake ya mwisho kuachana na wanafunzi wake, na anawaambia maneno ya mwisho ya kuwatia moyo, akijua ya kwamba amekuwa nao kwa muda mrefu, akishirikiana nao, akiwafundisha. So akijua ya kwamba anapoachana nao hatakuwa pamoja nao, lazima awape ushauri ambao utakuwa mwongozo kwao, ambao utawaelekeza. Ndiposa tumesomewa kile kitabu cha Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 7, ambapo Biblia inasema ya kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Praise God. Yesu mwenyewe anawaambia ya kwamba yeye ni mzabibu na Baba yake ndiyo mkulima. Na kuwa connected inamaanisha to be intact with somebody or with something. Na tunapoangalia mara mingi kwa msimu ambao umepita, kwa mwaka ambao umepita, ama wakati tumeishi katika maisha yetu, huwa tumebarikiwa na vitu tofauti tofauti. Wengine tumebarikiwa na kazi, wengine tumebarikiwa na mali tofauti tofauti. Kama last year wakati corona iliingia, watu wengi walipoteza kazi. Na wakati ule tukawa unasikia mtu anasema ya kwamba I have lost my source of my income. Praise God. Amepoteza mahali ambapo huwa anapata chakula chake cha kawaida. But I want to challenge you today ya kwamba our source of our income sio ya kwamba ni kazi tuliyo nayo wala fedha tulizo nazo, but it is only a channel to our source. Praise God. So niko hapa na hii kitu, wacha niwafundishe kitu moja tu tunapoendelea. Hii tunaitanga ni adapter, wale ambao wanatumia stima. Hii ni adapter, na hii hufanya kazi ya kuleta moto kutoa kwa hii tunaita, tukiweka pale tuna moto ambayo iko stored kwa hii nini yetu hapa, na ndiposa tuchukue hii moto, tunastahili kuwa na kitu namna kama hii ambayo tunaita adapter, naye tunaiconnect hapa, ndio moto inatoka. Praise God.
Amen.
Be connected. Lazima tuconnect pale ndio tupate moto. So tunapoangalia ambapo Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba abide in me, it means we remain in Christ. Na anatuambia ya kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, or we are branches. Na anaendelea kwa kuzungumza akisema ya kwamba a branch cannot bear fruit unless it is being remain or being abided into the vine. Hii illustration ambayo nimefanya pale, hatuwezi pata moto ya kutoa kwa hiyo receiver yetu ya maji bila kuwa connected to the source of the power. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo mara nyingi tunaweza kuwa tunaangalia ya kwamba tunapoambiwa ya kwamba our Father is the gardener, Yesu akiwa mzabibu, God is the God who is our source of our power. Praise God. Na ndiposa tupate hii source of the power, lazima we be in connection with our Maker. We be in connection with our Lord Jesus Christ. Kwa mfano tumeambiwa ya kwamba anapeana mfano ya mkulima. Mara mingi Yesu alikuwa akifundisha kupitia mafumbo ama mifano ya vitu fulani fulani ambavyo ni vitu common ambavyo watu walikuwa wakiviona. Yesu anapeana mfano ya mkulima. Na wengi hapa ambao tuko mahali hapa tumefanya practice ya kuwa wakulima, Na anapeana mfano wa mti wa mzabibu ambapo ni vine. Anasema ya kwamba ndiposa mzabibu ama vine ikaweze kutoa matunda, pia huwa inakuwa na branches, na branches ndio ambazo zinatoa matunda. Kwa mfano, watu wengi tumependa kula matunda mazuri. Ukikula matunda unasikia ukiwa na furaha, ukiwa na raha. Na ukiuliza hapa kila mtu unasikia mimi napenda avocado, mimi napenda maembe, mimi napenda, lakini ndimu sio wengi wanapenda. Ndimu tu watu walipenda wakati ya corona kwa sababu waliambiwa ni dawa. Praise God. Lakini sisi mara mingi ndimu tulikuwa tunatumia tu kwa wakati wa kuweka kwa uji. Praise God.
Amen.
Na hayo yote ni matunda. Na Yesu anasema ya kwamba ndiposa mzabibu kaweze kutoa matunda, hauwezi ama branch ndiposa ikaweze kutoa hiyo matunda, lazima i be connected to the vine. Na hapa Yesu anatuambia ya kwamba hatuwezi kama kutoa matunda unless we are connected to the vine. So asubuhi ya leo nataka nikuulize tu swali rahisi. Tumejua aina tofauti ya matunda na sijui wewe ni matunda ya aina gani. Wewe sijui ni avocado, wewe sijui ni ndimu, wewe sijui ni mapera, ama wewe sijui ni maembe, ama aina yoyote ya matunda ambayo tunayajua. Yesu anapozungumzia kuhusu matunda, kwa njia nyingine ilikuwa ni mafumbo, na hapa tukaangalia ya kwamba kuna maelezo tofauti tofauti ndiposa hii branch ikaweze kutoa yale matunda ambayo Yesu alikuwa akizungumzia. So in other words, Jesus being our vine and God being the gardener, na sisi tukiwa branches as the followers of Jesus Christ, lazima we work together in unity. Praise God. Tunaangalia ya kwamba Yesu anasema ya kwamba ndiposa tukaweze kutoa matunda yaliyo mazuri, always lazima to be in fellowship with him. Praise God. Na ukiangalia ukisoma the whole chapter of verse 15, chapter 15 from verse 1 to 17. Ukiangalia Yesu amezungumzia akirepeat like 11 times kusema remain in me. Yaani alikuwa anasisitiza you remain in me. Ukisoma ukihesabu utapata like 11 times Yesu akirepeat akisema you be remain in me. So Biblia inapotuambia tukiangalia katika kitabu cha Psalms, the first chapter, Psalms chapter 1, tusome mstari ule wa 3. Hata hiyo ungekuwa unafungua, it is a common verse. Wale wote ambao tumepitia catechism class, it is a common verse. So ukiangalia katika verse 3, the Bible says, they are like trees that grow beside a stream, that bear fruits at the right time, and whose leaves do not dry up. They succeed in everything they do. Wacha nianzie verse 1. Happy are those who reject the advice of evil people, who do not follow the example of sinners, or join those who have no use for God. Instead, they find joy in obeying the law of the Lord, and they study it day and night. Yesu anapozungumzia hayo, Daudi pia alizungumzia, especially verse 3. Anasema ya kwamba wale watu ambao ni watakatifu ama wanatembea ama wanaweka tumaini lao katika Bwana wanafananishwa na ule mti ambao umepandwa kando ya chemichemi ya mto, na huu mti huwa haunyauki, matawi yake it is evergreen always.
Even during the dry season, bado matawi yake iko evergreen. Na Biblia inasema pale ya kwamba na huu mti huzaa matunda yake kwa wakati ufaao. Ukifananisha hiyo verse na ile verse ambayo tumesomewa, Yesu anazungumzia kuhusu kutoa ama kuzaa matunda. So nikakuuliza hilo swali, na tutakapokuwa tunaendelea utajijazia ujue ya kwamba we ni tunda la aina gani katika mwili wa Yesu Kristo. Yesu anaposema we are connected and we will bear fruits. Wacha tuangalie ile Galatians ambayo tumesomewa. Tuna matunda ambayo ni ya kawaida ambayo nimewatajia pale, na hapa kuna matunda ambayo tunaambiwa ni matunda ya Roho Mtakatifu. Tunapoangalia katika Galatians chapter 5, tukiangalia verse 1, verse 22 to 23, Biblia inazungumzia kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu. Na pale inaanza na tunda la kwanza about love. Na ukiangalia katika hiyo message ambayo tumesoma katika John, pia Yesu alizungumzia kuhusu upendo, especially verse 12. Anasema ya kwamba the greatest command I'm giving you is to love each other, to love one another. Praise God. Huwezi kuwa united with somebody if you don't love him. Praise God. Huwezi kuwa united with Jesus Christ unless you have fellowship with him, unless you love him. Huwezi kuwa in fellowship with him. Ndiposa Paulo anapozungumzia katika Wagalatia anasema ya kwamba sisi yale matunda ambayo inafaa ionekane ndani yetu baada ya kumjua Kristo, baada ya kuzaliwa mara ya pili, tunda la kwanza ni upendo. Kwa nini Yesu anazungumzia kuhusu upendo? Ye mwenyewe alitupenda wakati tulikuwa watenda dhambi, akaonyesha mfano wa upendo. Licha ya sisi kuwa watenda dhambi, akajitoa kwa ajili ya kuchukua dhambi zetu. Sijui wengi hapa pia tumeoa na wengine tumeoleka na wengine tuko into relationship. Mfano, mpendwa wako ama rafiki yako anapokukosea, ni hatua gani huwa unamchukulia? Wengine huwa wanakosana kabisa, hata kusalamiana ni shida, kuongea pamoja ni shida. Kama familia, nilikuwa nasikia wengine unaandika ka note ukitaka kutoka, unasema nimeacha shilingi 200 hapo, ununue hii, ununue hii, ununue hii, umeenda. No communication. Na tunasema tunapendana. Praise God. Yesu alipokuja msalabani akatoa uhai wake, si ya kwamba alitenda dhambi, lakini kwa sababu ya dhambi zetu akaacha yale mazuri aliyokuwa nayo, akakuja kuchukua judgment ya dhambi zetu, ili yeye akahukumiwe, yeye akapepe ile mzigo ambayo sisi tungefanya nini? Tungepepa. So kama wewe hauna upendo, wakati mwenzako amekosea huwezi msamehe, wakati rafiki yako umekosana na yeye hauwezi msamehe, then you are not bearing the fruit ambayo Yesu anazungumzia. Praise God. Tunaona tunda la pili, tunaambiwa ya kwamba it is about joy. Huwezi kuwa na furaha wakati mmekosana na mtu. Huwezi kuwa na furaha wakati ambapo you are not united with Jesus. Furaha ambayo Yesu anazungumzia ni ile furaha ya kutoka ndani ya moyo. Unajua kuna furaha mara mbili. Kuna furaha yenye sisi imekuja ya kisasa, ile ya kuhug mtu, unafurahia, unacheka na yeye, unacheka, unacheka, una smile, lakini ndani ya roho hakuna hiyo furaha. Yesu anasema ya kwamba we bear a fruit of joy.
Tunda la tatu anazungumzia kuhusu peace, kuweka amani. Na hasa sana sana hii iko kwa Wakristo ambao tunajiita Quakers Friends. Praise God. Ukisoma Quakerism, kuna ile sehemu ambapo eti Wakweka wanajulikana because of peace. Praise God. And really, I don't know if we tuna practice what George Fox alituachia kama Wakristo wa Quaker. Peacemakers. Na Yesu anazungumzia kuhusu peace. Hata hivi tukapewa Nobel, inaitwa Nobel Prize. Na tukisoma pale huwa tunaambiwa tuko na kiti katika United Parliament katika Ulaya ya peacemaker as Quakers. So Yesu pia anatuambia lazima we have tutoe tunda la kupeana amani. I don't know, hata majirani yako mahali pako pa kazini, kama huwa unatoa ama unapeana amani. Patient, tunda la nne, uvumilivu. Sometimes many Christians huwa hatukui na uvumilivu. Wakati matatizo, when trials and challenges tuna face, tunaona ya kwamba tumefika mwisho. But let us remain and abide in Christ. Even in the time of challenges, tunafananishwa na ule mti ambao umewekwa katika chemichemi ya maji. When dry seasons zinakuja katika maisha yetu, as we remain connected, as we remain abide in Christ, hatutanyauka. Ile ambayo Zaburi imetuambia, we will be evergreen. So let us allow ili tunda la uvumilivu liwe ndani yetu whenever we face any challenge into our life. Kindness. We must be kind to each other. Praise God. Hilo ni tunda ambalo we must bear. Ukiona you are not kind to any follower of Christ, kama wewe sio kind kwa rafiki yako, kama wewe sio kind kwa mume wako, kama wewe sio kind kwa mke wako, you are lacking this fruit ambayo Yesu alizungumzia kwa wanafunzi wake. Goodness. Lazima tuonyeshe matendo yaliyo bora. Then we have this fruit called faithfulness. Lazima tuwe waaminifu. Waaminifu mbele za Mungu na waaminifu mbele za wanadamu wenzetu. Tuwe waaminifu mbele ya Wakristo wenzetu. Humility. Lazima pia tuwe watu wa kungojea na kuvumilia. Then tuna hili tunda ambalo la mwisho ambalo ni self control. Wewe unakuanga na hasira. Roho wa Mungu anapokuzungumzia hili jambo unalolifanya ni mbaya, na because uko na ile higher temper, unapata umefanya, hauna ile self control, umeenda kinyume, una take another action ambayo iko kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu. So you are lacking the fruit of the Holy Spirit in you. Kuna mambo mengine tunapofikia lazima uweke mipaka, useme yenyewe I'm a follower of Christ. Hili jambo ninalolisema ama ninalofanya halistahili. Lazima ukumbuke ya kwamba you are a Christ follower. Praise God. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, ninyauke ona upenda nakupenda, nakupenda, Maji. Is the source of our strength. God is the source of our life. God is the source of everything we need into our life. Do we really show love toward God? Praise God. Tunaambiwa ukisoma katika hiyo Galatians tukiendelea, Biblia inasema ya kwamba tawi lisilozaa matunda huwa linakatwa na kutupwa katika moto. Sijui hayo matunda ambayo nimetaja kama kuna ile ambayo unatimiza, na kama utimizi, Biblia inatuambia ya kwamba utakatwa ili ukaweze kutupwa katika tanuru ya moto. So ukiangalia katika verse 19 ya Galatians 5, kuna ile matendo ambayo ni matendo dhahiri ya mwili ambapo inaongozwa na mwili, whereby in Christ we don't expect such a fruits. Ukiwa na nafasi yako utayasoma na uangalie, ukisoma underline, uangalie ya kwamba hili ambalo nimeambiwa yenyewe, hili mimi huwa sihusiki, hili huwa sihusiki, hili huwa sihusiki, na lenye unahusika una underline pia, unasema yenyewe hapa huwa nalifanya. Lakini in conclusion, ukisoma pale verse 20 21, Biblia inasema ya kwamba wale wanaofanya matendo ya namna hii hawatauona ufalme wa Mungu. So ni wewe uamue, unataka uone ufalme wa Mungu ama you bear the fruit of the Holy Spirit so that you inherit the kingdom of God. So Mungu ametupa nafasi ya kufanya nini? Uamuzi. Tunapoangalia katika hiyo sehemu ambayo tumesoma, tunaambiwa ya kwamba ile branch itakuwa cut off. Tutakufa katika nafsi zetu ama spiritually tunakufa pole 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 pole, as long as we continue practicing yale matendo ambayo tumeambiwa katika Galatians chapter 5 from verse 19. So unapo practice such a kinds of fruits, kuongozwa na mwili, kuongozwa na nature ama desire za mwili, Biblia inatuambia ya kwamba spiritually we will die. Na tunapokufa we no longer be connected again with Christ. So wewe uanze kujiangalia, are you still connected with Christ ama you are already umekatwa, unangojewa kutupwa katika tanuru la moto? So lazima we put in mind to practice to bear good fruits so that we may inherit the kingdom of God. Na hapa tunaambiwa ya kwamba ukisoma Biblia katika hiyo verse chapter 15, tunaambiwa ya kwamba kuna branches zingine zitafanyiwa pruning. Zile branches nzuri zitafanyiwa pruning ili zikaweze kuzaa matunda zaidi. Na pruning ni kumaanisha ya kwamba Yesu mwenyewe akawaambia ya kwamba nyinyi kama wanafunzi wangu hamtakuwa pruned. Kwa sababu gani? Nimekuwa pamoja nanyi nikiwafundisha neno langu, so already you are already cleansed, you are ready to bear good fruits. Ndiposa tuwe pruned, we must accept God's transformation into our life. Lazima tukubali mabadiliko ambaye Mungu anataka tukaweze kubadilika. We be transformed kwa yale madhahiri ambazo tumesomewa katika Galatians 19, tutoke pale ili tukaingie katika ile sehemu ya verse 22 to 23 ili tukaweze kuzaa matunda yaliyo mema. Na for us to be transformed, lazima to be self-denial. Lazima tujikane mambo mengine. Ukisoma Mark chapter 8 from verse 34 to 35, Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, Na crowd ambaye alikuwa akiwafundisha, for you to follow Christ, you must deny yourself, take your cross and follow me. Ndiposa tunabeba aje msalaba. Msalaba ni mahali ambapo Yesu aliacha dhambi zote pale. We must crucify, tukaweze kuzika zile nafsi ambazo ni mbaya, ambazo zinatuongoza kutoka katika ile mzabibu. So we must crucify our flesh and its passions. Praise God. Lazima tukaweze kuzika yale mambo ambayo inatuelekeza kutoka katika ile ushauri wa Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba uko na nafasi bado ya kuzaa matunda. It's only for you to put kuweka hii vitu katika practice. Tunaambiwa ya kwamba jambo la mwisho pale Yesu anatuambia ya kwamba we must keep his command. Na hiyo command ambayo ametuambia, amerepeat several times, ni love, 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 love. Several times. Na command ya Mungu ni simple. Maamri za Mungu ziko katika neno la Mungu. We read the word of God, we study the word of God, being the word that will instruct us. Neno ambalo litatupea mwelekeo. Na tunapopata hilo neno, tunapolisoma hilo neno na kuliweka katika practice, now we will bear good fruits into the garden of God. Praise God. So God is ready to take care of our life. It is only for us to be connected to the source. Yesu ako tayari kwa ajili ya sisi kuwa branch kwake na tuzae matunda, ila tu ni sisi tukaweze kukubali kujikana ili tukaaje yale matendo ya mwili ama mwongozo wa mawazo ya kibinafsi, so that we can bear fruits. Wacha tukaweze kusimama. Mungu Baba, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Mungu Baba, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Matendo yangu, matendo yangu, matendo yangu, uyafanye jinsi wewe upendavyo. Na moyo wangu, na moyo wangu, ufanye jinsi wewe upendavyo.
Basi na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa neno ambalo mnenaji amenena kati yetu siku ya leo. Tunajua ya kwamba mahali ambapo amani na upendo inatawala, hakika Roho wako ako katikati mahali pale Bwana.
Tunaomba tu Roho Mtakatifu akatuongoze kila mmoja wetu, ili tunapopokea mafundisho ama mahubiri Bwana yakapata sehemu katika maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu wanao wamesikiza ile neno, na ili neno wache lichukue nafasi katika maisha yao, ili wanapotembea waendelee kutafakari usiku na mchana, likawe msingi na umuhimu katika maisha yao, katika familia zao Bwana. Ninaombea mnenaji wetu, ukazidi kumpa mambo mengi na ukamuinue hatua, ili Mwenyezi Mungu aendelee kukutumikia. Asante kwa sababu Ibilisi hana mamlaka kwa wakati huu tunaposikiza neno lako, bali wewe utatushika mkono kila mmoja, ili tuendelee kupokea baraka zako, tuendelee kuinuana na kubarikiana, ili Mwenyezi Mungu maisha yetu kimsingi yakaendelee kunawiri. Asante kwa sababu Mungu tuna mengi ambayo tungeomba, Roho Mtakatifu azidi kutuombea. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Basi mnapoketi, tangazo moja tu, ketini. Vile nilisema last time, wanafunzi ambao ni wa Catechism class 1 tukutane nao Jumamosi saa 8 mahali hapa, Mungu akipenda. Kipindi cha mwisho tunapojiandaa siku ya confirmation. Interview itakuwa tarehe 10, tarehe 11 watakuwa confirmed as associate members of this church. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea ili Mungu akawape nafasi wakati ambapo watajieleza yale ambayo walikuwa wanafundishwa. Jambo lingine, tuombee mkutano huu. Mambo ya maafa na magonjwa yamezidi sehemu hizi na hata sehemu za nyumbani, ili Mungu atupe nafasi tuendelee kuishi tukiendelea kumsifu na kumwabudu. Na pia ukipata nafasi tuzingatie sheria za idara ya afya ya nchi yetu tukufu ya Kenya, na ukipata nafasi ya chanjo enda ukapokee. Mimi nashukuru Mungu nilimaliza chanjo ya pili Friday kule Thika level 5, na nashukuru Mungu hata nyinyi pia Mungu akufungulie njia mkapokee chanjo ili tukaendelee na shughuli zetu za kawaida, na Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji, pamoja na ndugu yetu Fred, kwa neno ambalo tumepokea. Wangapi wamebarikiwa? Mbona tunainua tu mkono na tunarudisha chini? Unajua hiyo inaniambia maneno mingi sana, si ndio? Ile wakati tulikuwa darasani, mwalimu akiuliza swali mnangojea Fred ajibu, si ndio? Unainua ile radi, si ndio? So wangapi wamebarikiwa? Haya, nikiuliza tu swali moja, ni nini ambacho utakumbuka ukiondoka mahali hapa? Hapana. You be connected. You be connected. Na hiyo kukuwa connected, apart from being connected to God, be connected also to people. People are resources. With the right connections, hii maisha inakuwa kwa walk in the park, si ndio? Sasa ile una connections, utajilaumu peke yako. Tunataka kutoa sadaka, wanakwaya sijui kama wako ama walihama wakaenda Mombasa ama walienda hapana, huko hatukwenda, ama walienda Kabete. Wanakwaya wako? Ninaona wananifanyia hivi. Ha? Wanasikia baridi. Praise and worship. Sasa leo hata tuimbe. By the way, kabla sijasahau, GS alituambia tumepotelea kwa leo tunaimba hii. Tunaimba Injili, kutakuwa na baraka. Alafu.
Tunahitaji vijana wawili wakuje wachukue hizi vikapu wazungushe kwa umati tukichukua sadaka. Kutakuwa na baraka. Hiyo hata hakuna haja tufungue injili. Si ndio? Praise and worship. Kutakuwa na baraka. Injili namba 15.
Utakuwa na baraka ile neno lake. Utakuwa na baraka Bwana utoa kwake. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Utakuwa na baraka kwa mabonde na milima, Bwana mvua. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Utakuwa na baraka Bwana,
Asante, lakini what I've realized ni hapo kwa chorus ndio tunatoa kasauti. Bwana asifiwe. Kuanzia next Sunday ni injili, injili mpaka tuishike, si ndio? Hii maneno ya kuimba tu chorus, ikifika kwa chorus ndio tunachangamka. Mchungaji.
Basi tuombe sadaka. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tazama wanao wamejipapasa, wametoa sadaka ambayo inanuka manukato. Bwana, ninabariki mifuko yao, ninabariki kazi ya mikono yao, ninabariki biashara yao Bwana, pamoja na hata mahala pa kazi ambapo wanapata riziki yao. Mungu ukazidi kuwafanikisha na kuwabariki, haswa wanapotoka, wanapoingia mashambani na hata mijini, kwa sababu ni watoto wako. Fedha hii kazi ambayo inaenda kutekeleza Bwana utaibariki, mweka hazina utamubariki, hata wale ambao wametembea miongoni mwetu wakisanya, Mungu na waombea baraka zako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu utazidi kutukumbuka, hata wale ambao tukutoa wakati mwingine tuendelee kujumuika. Asante kwa sababu Mungu unapowainua wote tukijumuika pamoja, sifa na utukufu zitarudi kwako na tutaendelea na kanisa letu litainuka, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Asante. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, wale vijana ambao wanaenda Kabete, kujeni hapa mbele. Wale vijana ambao wanaenda Kabete. Safiwa Wameshatangulia, wameenda kule Kabete, wanatuwakilisha kama mkutano. Tungependa kuwashukuru vijana kwa kujitolea kwenu. Mnapoenda kule, tafadhali, just remember that you are representing the face of Ruiru. At the end of the day, you are representing the face of Ruiru, so discipline is key. Show the best of Ruiru as you are there. Mchungaji atawaombea. Angalieni upande huu. Tutamalizia mkutano. Ataombea vijana akifunga pamoja na mkutano wa mchana wa leo. Bwana awabariki sana.
Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama mbele yetu tuna vijana wetu ambao tunategemea, ambao ni msingi, ni kimbilio. Tunajivunia tunapowaona Bwana wakishika neno lako. Wamejinyima Bwana kwa siku ya leo shughuli zingine zote kwa kujitoa muhanga Bwana kwa ajili ya kuenda kukutana na kongamano la vijana sehemu za Kabete Monthly Meeting. Naombea vijana wote wa Nairobi Meeting baraka na fadhili zako. Ninawaombea umoja, ninawaombea upendo, ninawaombea amani. Na zaidi yoyote Mungu kawakinge na maovu, waangazie neno lako ili wanapokuwa wakuwe wakiwa mikononi mwako. Tazama, wengine wametangulia na wengine wamesimama mbele, wanataka kuanza safari za kuenda sehemu za Kabete. Mungu, nawaombea usafiri ulio mwema, nawaombea kinga barabarani ya magonjwa na hali yote ambayo inaweza letwa na mwovu Ibilisi. Kusafiri kwao kuwe salama, kufika kwao na kujumuika na wengine kuwe salama. Watakaporudi wote, ushuhuda tosha ni kwamba Kristo uko na vijana wetu. Asante kwa sababu utawainua, utawabariki. Chochote ambacho Mwenyezi Mungu atatenda, mahubiri na mafunzo na sifa zote ambazo wataenda kusifu jina lako Mungu, nazikabidhi mikononi mwako. Tazama, tulianza na wewe na wakati huo tumefika tamati. Tembea na kila mmoja wetu, bariki kila mmoja wetu. Tutakapokutana Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu atasema ni asante, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.